Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba tupate salamu za wanapwani, kwa maana kutoka mkoa wa Pwani. Nimkaribishe Mheshimiwa Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani. Wakati anakuja mkuu wa mkoa, makofi mengi, kina mama vigelegele.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Pwani safi! Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa, nikuombe Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda, uridhie nizingatie itifaki iliyotolewa na Katibu Mkuu Uchukuzi. Mheshimiwa Rais, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mkarimu, Mwenyezi Mungu rahimu, aliyekuwezesha wewe kuweza kufika hapa salama pamoja na ujumbe wako, lakini aliyotuwezesha sisi sote ambao tuko pamoja nawe hapa kuadhimisha shughuli hii na tukio hili la kihistoria katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii pia nikukaribishe sana mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Rais, wakazi wa mkoa wa Pwani wamejitokeza kwa wingi sana kama ambavyo unaona. Hii ndiyo Pwani, hii ndiyo Pwani ya Samia. Na hizi Mheshimiwa Rais ni salamu tu kwamba tarehe 29 Oktoba nini kitatokea. Hizi ni salamu. Tunakupenda Mheshimiwa Rais wetu kwa utumishi wako uliotukuka kwa Tanzania, lakini pia kwa mapenzi yako makubwa kwa sisi wakazi wa mkoa wa Pwani. Mwenyezi Mungu akulinde, Mwenyezi Mungu akuongoze, akupe afya njema na kuhifadhi. Mheshimiwa Rais, Pwani tuko salama, wananchi wanaendelea na shughuli zao za maendeleo na za kiuchumi kama kawaida, ikiwa ni pamoja na maandalizi na kushiriki katika chaguzi mbalimbali na tayari kwa uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba. Hali ya usalama iko sawasawa. Huduma za jamii, tunakushukuru Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa kwa huduma za jamii, maji, elimu, kilimo, mifugo na kadhalika kwa watu wetu. Nichukue nafasi hii katika muda mfupi huu ambao nimepewa, tutoe shukurani zetu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sisi wakazi wa mkoa wa Pwani. Ulipokuja kwenye ziara pale Mkuranga kuzindua kiwanda cha Radi Fiber, ulieleza dhamira yako ya kufanya mkoa wa Pwani kuwa mkoa wa kimkakati na kuahidi kwamba tutapata nishati ya kutosha, tutapata miundombinu ya barabara na reli ya kutosha pamoja na miundombinu ya maji. Mheshimiwa Rais, umefanya hivyo, tunakushukuru sana. Ulipoingia madarakani, wakati unaanza uongozi wa awamu ya sita, mkoa wetu viwanda vilikuwa 1387. Hivi sasa idadi ya viwanda kipindi hiki cha uongozi wako ni 1681. Viwanda vikubwa Mheshimiwa Rais vilikuwa ni 59. Sasa hivi viwanda vikubwa viko 97, asilimia 173. Viwanda vya kati Mheshimiwa Rais vilikuwa 109, vimeongezeka 71. Viwanda 26 katika viwanda vikubwa viko hatua mbalimbali za kukamilika na viwanda 9 katika viwanda vya kati viko hatua mbalimbali ya kukamilika. Viwanda hivi Mheshimiwa Rais vimetoa ajira takriban ya moja kwa moja watu wafanyakazi 21,000 na isiyo ya moja kwa moja takriban 60,000. Hii ndio kazi ulioifanya Mheshimiwa Rais, kutuletea wawekezaji wengi sana kwenye mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, sasa hivi nchi yetu ukienda mahospitali ukaona mwananchi anawekewa maji drip water inatoka Tanzania na inatoka Pwani, hatuagizi tena. Mheshimiwa Rais, sasa hivi TV tunatengeneza Pwani, smartphone ulielekeza pale Mkuranga kwamba umefanya kazi kubwa ya kutandaza mkongo wa taifa, sasa simu zitengenezwe Tanzania. Nikwambie Mheshimiwa Rais, sasa hivi simu janja zinazalishwa mkoa wa Pwani na tayari ziko sokoni. Mheshimiwa Rais, ulituagiza tuhakikishe tunaongeza thamani mazao, hasa hasa katika zao la korosho.
Tangu ulipoagiza tumeshajenga viwanda vitatu vya kubangua na vingine vinaendelea. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Pwani sasa hivi ukitaka kujenga nondo zinatoka Pwani, ukitaka madawa ya binadamu yanatoka Pwani. Tunavyozungumza Mheshimiwa Rais, tuna karibu viwanda vitatu vya kuunganisha magari na tumeanza kiwanda kimoja kimeanza kuzalishaji wiki iliyopita magari ya FAO, ni kikubwa kuliko vyote Afrika, kinaunganisha magari 500. Mheshimiwa Rais, mafanikio ni makubwa. Ukizungumzia vioo, viwanda vya floating glass vinapatikana Tanzania, vinapatikana mkoa wa Pwani. Ukizungumzia marumaru, ukizungumzia saruji, viwanda vya kuongeza thamani mazao, vyote viwanda vikubwa. Mheshimiwa, uliagiza kwamba tuwe na viwanda vinavyozalisha material kwa ajili ya viwanda vingine. Tunavyo. Tuna kiwanda cha King Lion Mheshimiwa Rais, kinazalisha chuma kwa ajili ya viwanda vingine. Viwanda ni vingi, ni vingi. Umefanya kazi kubwa, utumishi wako umetukuka kwa Tanzania. Tunaomba Mwenyezi Mungu akujalie tuendelee kunufaika na utumishi wako. Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani tulikuwa tuna changamoto ya umeme. Kuna wakati ulikuwa unafuata mpaka megawatt 70 kwa siku. Sasa hivi tukafika average wastani wa megawatt 118. Tunavyozungumza Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa na nzuri, tunapata megawatt 140. Na tumeahidiwa kwamba mwakani tutapata 20% ya ongezeko, tunategemea kupata megawatt 168. Mheshimiwa Rais, gesi tulikuwa tunapata tu pale Mkuranga pale ambapo watu wanapata inapopita bomba la gesi. Sasa hivi Mheshimiwa Rais, pale Ubungo wameshatengeneza viwanda viwili vya Pwani tayari vinatumia gesi. Ombi letu ni kazi kubwa na nzuri inayofanywa na serikali, basi tukipata uwezo zaidi tujenge bomba. Mheshimiwa Rais, kwa uwekezaji wa mkoa huu gesi ya kusafirishwa na magari haitoshi. Tunaamini tukiwekeza pale tutapata mapato zaidi. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa hii SGR. Mheshimiwa mawaziri wamesema na watasema, barabara yetu kubwa ile ya Tanzam Mheshimiwa Rais inapitisha magari takriban 1600 na unaona 60% au 70% ni magari makubwa. Kwa kuanza reli hii itapunguza msongamano kwa 30%. Nikushukuru kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wa serikali sasa kuweka kituo cha reli hapa Kwala na uamuzi wa kuweka shuttle train ambayo itakuwa inafanya kusafirisha watu kutoka Pwani kwenda Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, muda wangu ni mdogo, lakini niseme tu kwamba wakazi wa mkoa wa Pwani wanakupenda sana na wamekupa zawadi, wametoa zawadi ya ng'ombe watatu na kilo 500 za mchele. Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana, Pwani bado tunakusubiri. Mheshimiwa Rais, sisi tunasema yoyote mwenye shaka na utendaji wa serikali yako aje mkoa wa Pwani ataona mafanikio hayo. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nakushukuru sana kwa nafasi hii ulionipa ya kutoa salamu na shukurani. Asante sana.
Makofi mengi sana ya kutosha. Pwani oye! Asante sana.